Wazee wa propaganda wamezungumza vitu vingi sana na kuhusiana na hii vita ambayo ilikuwa inaendelea. Of course inaendelea mpaka sasa hivi kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Sasa hawa jamaa wazee wa propaganda wameweza kutengeneza kwamba mpaka sasa hivi Urusi imepoteza wanajeshi 376,000, yani ni zaidi ya 376,000. Ehe, ndo ameweza kuzungumzia kutoa hiyo habari tangu kuivamia Ukraine. Na hii vita imedumu ndani ya miaka miwili. Yani hapa tunaenda kukamilisha sasa hivi tu miaka miwili inakamilika itakapofika Februari hapo. Ni bado kidogo tu. Jeshi la Ukraine limesema Jumapili idadi hiyo pia inajumuisha majeruhi 760 siku moja kabla. Hizi ni story na hauwezi kuonyeshwa kuhusiana na Ukraine imepoteza watu wangapi, imepoteza wanajeshi wangapi, ila zaidi wanakuambia kuhusiana na kile kilichopotea huko Ukraine. Wamesema Urusi pia imepoteza idadi kadhaa ya magari na vifaa katika mapambano hayo, kulingana na ripoti ambayo imetolewa na hawa wazee wa propaganda. Sasa wanasema kwamba ni magari ya kivita 11,466, magari ya kawaida 11,862 na matanki ya mafuta na mizigo 6,181. Urusi haijatoa maoni kuhusu idadi hiyo ya hivi karibuni, na kwa hiyo imekausha. Tumeona hawa jamaa, ngoja ni waache tu. Wanajeshi 376,000 ni wengi sana mtazamaji, yani haijawahi kuonekana kirahisi hivyo kama jinsi inavyozungumziwa sasa hivi. Wanajeshi 376,000 ni wengi sana sana, sio mchezo. Sasa sijajua Urusi ina wanajeshi wangapi mpaka sasa hivi, na unaambiwa watu wengi sana wamepoteza vita. Hii ni idadi za propaganda. Hebu tuambie kwenye comment hapo, hiki kinachozungumzwa na media kubwa zile za Swahili Swahili Swahili, sijui unanielewa. Inaanza na jina alafu inamalizia Swahili, inaanza na jina alafu inamalizia Swahili. Tuambie kwenye comment hapo nini maoni yako juu ya vita ambayo imetokea huko Urusi au pamoja na Ukraine ilikuwa inapigana. Kweli idadi hii ni sawa kabisa kwamba 376,000 wanajeshi wamepotea? Ni sawa kabisa kwa idadi hii? Hebu tuambie kwenye comment. Bye bye.